Asante kwa kuichagua kuitazama UTV kwa wakati huu, na kipindi cha Muamala ndio kipindi chako sahihi cha kuweza kujifunza mambo ya uchumi na biashara. Jina langu ni Dafosa Prosper, fuatana nami basi uweze kujifunza mengi yanayohusiana na uchumi na biashara. Na leo tutakuwa tukiangazia swala zima la mtaji, namna gani ambavyo unaweza kupata mtaji. Lakini kabla ya kwenda kwenye mtaji, najua picha haraka haraka inakujia ni mtaji fedha. Hapana, tutakuwa na njia mbalimbali ambazo mtu unaweza kujifunza kabla ya kufikia huo mtaji fedha. Na hapa ninaye mtaalamu wa mambo ya ujasiriamali Noel Isaya Katongo, atakuja kutufundisha kuhusiana na swala zima la kutafuta mtaji, jinsi ya kuulinda, lakini pia jinsi ya kuukuza.
Biashara, neno kutoka katika lugha ya Kiarabu, ni shughuli au mchakato wa kununua na kuuza mali au vitu. Inaweza kufanywa na mtu binafsi, kwa ushirikiano wa jamii au nchi kwa ujumla. Zipo aina tofauti tofauti za biashara ambazo mtu anaweza kuzifanya na baadaye kumpatia kipato, ila hofu ya watu wengi ni kwa namna gani wanaweza kupata mtaji wa kuanzisha biashara hizo. Tunapozungumzia mtaji, wengi wanakwenda moja kwa moja kwenye mtaji fedha. Lakini kabla ya kufikia mtaji fedha, ipo mitaji mingine ambayo unatakiwa kuwa nayo kwanza kabla ya kufikia huo mtaji fedha. Mtaji au mitaji ni kitu au rasilimali ambayo mtu anaweza kuitumia ili kuanzisha biashara. Rasilimali hii ndiyo ambayo itamfanya mtu yeyote aweze kuanzisha biashara na kuifanya biashara yake ikue. Hautaweza kuanzisha biashara kama hautakuwa na mtaji. Sasa tuangalie aina za mitaji. Mtaji namba 1 kabla ya kupata mtaji fedha ni kuwa mbunifu, kuwa na maarifa juu ya kile ambacho unakwenda kukifanya, yaani ukifahamu kwa undani kabisa. Namba 2 ni wewe mwenyewe kuwa na ari ya kufanya jambo lenyewe, nguvu, mpambanaji na haukubaliani na matokeo kushindwa. Usio mwepesi kukata tamaa kiurahisi. Ukianguka unanyanyuka, unajifuta, unasonga mbele. Mtaji namba 3 ni uaminifu. Unapokuwa mwaminifu na kuaminiwa, wapo watu ambao watainuka wenyewe na kukusapoti na ukasonga mbele. Unaweza usiwe na pesa, lakini uaminifu wako ukakusaidia kupata bidhaa kwa urahisi, hata kwa kukopa na ukalipa baadaye baada ya kupata fedha. Na mtaji wa mwisho ndio mtaji fedha wenyewe. Kila mmoja duniani ana fedha. Hakuna mtu ambaye hela haipiti kwenye mikono yake. Hapa tunamaanisha money flow, yaani mtembeo wa fedha. Fedha inaondoka kwa watu ambao hawatengenezi thamani na inakwenda kwa watu ambao wanatengeneza thamani. Hivyo moja ya kitu muhimu sana katika mtaji fedha ni kuongeza thamani ya fedha. Hapa ni kuweza kugundua kitu gani utafanya ambacho watu watakuwa tayari kukulipa. Moja ya njia ya wewe kupata mtaji ni kujua na kujitafuta unaweza kufanya kitu gani ili watu waweze kukulipa. Hebu kutana na wafanyabiashara hawa tofauti tofauti wakielezea ni kwa namna gani waliweza kupata mitaji ya biashara yao na mpaka sasa wamewezaje kutunza mitaji yao na haijatetereka.
Nilikuwa namuona mzee wangu mmoja hivi alikuwa anaitumia hii mashine. Mimi mashine nimeikodi, sio yangu. Mimi sijajaliwa kuwa na ya kwangu. Najua hela kubwa ile. Ona, ametumia kama miezi mitatu nikiwa namuona. Ili imefika muda yeye alitulia akawa biashara hafanyi tena. Akaanza bajaji. Unaona, sasa nilipofikiria na mimi, mbona mzee alikuwa anafanya kazi hii, kwa nini yeye ameiacha? Na wakati nilikuwa naona wateja wanakunywa kama kawaida, kwani na hasara vipi? Sasa ikabidi mimi nilikuwa na majukumu, sasa siwezi nikakaa hivi hivi, nalipwa labda 5,000 kwa siku, ikawa hiyo haiwezi kanitosha. Kwa hiyo ikabidi kwa nijiweke na mimi kama kazi yangu ile ambayo niwe natumia matumizi ambayo na najibudget mwenyewe. Kwa hiyo nikaongea na jamaa mwenye mashine, nikamwambia mimi nataka nianze kazi yako, mashine yako pale, nataka niikodi. Tukaelewana bei, tukakubaliana. Kazi nikaanza, nikachukua mzigo ambao nilianza na mzigo miwili ambayo inachukua 24,000. Ukiwa unaishi unatakiwa ujiongeze mwenyewe. Kama mimi mwenyewe hapa nimekuja tu. Nimekuja hapa mwaka jana mwezi wa pili hapa Dar es Salaam. Unaona, nimekuja hapa nilikuwa sina ramani yoyote. Nimeanzia Kigamboni kule nimekaa.
Alikuwa kwa kaka, kaka kanitafutia sehemu ya kukaa kwa washikaji zake, ikabidi nimekaa pale. Nimepata muda nikawa nijiongeza hapa nijitengenezee mazingira yangu. Ndio nikawa nakuja huko mjini natafuta ramani za kazi. Ndio nikampata huyu jamaa.
Kwa kazi yangu ya bodaboda nimeanza mwaka 2010. Na nimeanza kupata pikipiki ya bosi. Nimeendesha pikipiki ya bosi kama miaka 4 hivi. Nikaja kumiliki pikipiki yangu baada ya kumaliza mkataba. Kutoka nilipoachana na huyu bosi wangu nikafungua akaunti yangu mwenyewe. Kwa hiyo napambana ni kwamba kama jinsi nilivyokuwa nampelekea yeye na jinsi ninavyojiwekea mimi, yani kama hesabu. Napambana 15,000, siku nyingine 10,000, siku nyingine 20,000 naweka, nyingine naweka mafuta, nyingine nyumbani, ya hivyo.
Kwa kuzungumzia mada hii ya mtaji, ninaye hapa mtaalamu wa mambo ya ujasiriamali Noel Isaya Katongo. Anatufundisha leo hii kwa nini watu wengi hushindwa kufanya biashara kwa kigezo cha kukosa mitaji.
Mtu akiniambia nimeshindwa kwa sababu nimekosa fedha, mimi naona ni old fashion. Hajaumiza kichwa, hajachakata kichwa. Kama una maono, nataka nikujulishe, kama una maono na umeyasimamia maono hayo, una uwezo wa kuweza kuuza maono hayo. Watu wapo tayari kukusupport kwa kitu ambacho unakifanya. Watu wengi wanashindwa kuwa na kitu tunasema kwamba selling skills, ujuzi wa kuweza kuuza. Na kuna mwanafalsafa mmoja alisema kwamba you can have a best product, unaweza ukawa na product nzuri sana, lakini kama utashindwa kuiuza you are as good as dead. Huyo ni sawasawa tu na mfu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akaona uzuri wa ile product yako. Kwa hiyo ni washauri watu ambao wanasema wana wazo la biashara lakini hawana mtaji, niwaambie kwamba wanatakiwa wajifunze namna gani ya kucommunicate, kuweza kuzungumza.
Na tunaposema biashara za kushirikiana, yaani shareholders, hii kibiashara inakuwaje?
Ni makubaliano. Unajua sheria hasa katika swala zima la hizi tunasema memorandum of understanding au partnership inategemea na makubaliano nyinyi ambao mtayaamua. Kuna aina nyingi sana za kuweza kufanya. Cha muhimu wewe unachotakiwa kujua kwamba wewe unataka fedha na partner wako anataka fedha. Unaelewa? Lazima mfike sehemu mnegotiate, mfike sehemu ambayo tunasema win-win ground. Wote muweze kufika kwamba wewe huyu ana fedha lakini wewe una wazo, wewe na fedha zako hauwezi kufanya jambo, lakini mimi na wazo langu bila fedha siwezi kufanya jambo. Kwa hiyo tukubaliane amount kulingana na muda nitakaotumia na ugumu, volume of work nitakaoifanya. Unaweza kukubaliana, wengi wanafanya 50-50, wengine wanafanya asilimia 70 kwa 30, kulingana sasa na ugumu pamoja na wingi wa aina ya shughuli ambazo mnaenda kuzifanya. Kwa hiyo hilo halina tatizo. Ukishakubali kuweza kukaribisha watu na watu ukawauzia, ndio maana nikasema ile selling skills ni muhimu sana. Mtu anaweza akakubali akainua na akaona. Wewe cha muhimu sasa kama mtu ambaye unauza hiyo idea, ni lazima uweze kumthibitishia na kumuonyesha yule mtu anayotaka kuingia kwamba atapata faida. Namna gani ya kupata faida, unamnyambulia na mambo yanakuwa mazuri.
Changamoto kubwa ya wafanyabiashara wengi na wajasiriamali ni kushindwa kulinda mitaji. Nini basi kifanyike ili kuilinda mitaji hiyo?
Tunasema biashara kama biashara ni taasisi inayojitegemea. Kama taasisi inayojitegemea, hata mimi mwenyewe ambao najiita mwenye biashara sitakiwi kuchukua fedha kutoka kwenye biashara. Ni mara mia nijiwekee mshahara wa milioni 5, nijiwekee mshahara wa milioni 10, lakini nisiwe tu kwamba nikijisikia na access naenda benki na uchukua hela nafanya hivi. Kwa hiyo moja ya njia ya kulinda mtaji wako ni kuweka mifumo sahihi ya kuweza kuendesha fedha yenu. Kwa maana kuwe na kanuni za kifedha. Kanuni za kifedha maana kuwa na open book policy, kuwe na namna ambayo kuna transactions zinaonekana kwamba kimepatikana nini, kimenunua nini, kimeenda wapi, nini faida yetu, faida yetu hii inaendaje, labda italipa mishahara, umeelewa? Baada ya mishahara itafanya 1 2 3, lakini kuna certain percentage, aina fulani ya kiwango ambacho kitaenda kwenye reserve account, kwenye kuhifadhi kwa ajili ya kuweza kuiongezea mtaji.
Kwenye upande wa nidhamu ya fedha, vijana wengi wanaojishughulisha na kuendesha bodaboda wanalalamika katika namna ya kusevu mitaji yao. Je, ni upi ushauri wa mtaalamu wetu?
Life is how you live. Maisha ni vile unavyoishi. Umeelewa? Na tunasema matajiri wote au mabilionea wote, they live under their means. Wanaishi chini ya kipato chao. Ni sisi tu vijana tunataka kuishi maisha ya kuigiza. Lakini mimi naamini bodaboda ana uwezo wa kuingiza 20,000, ana uwezo wa kuingiza 30,000, inategemea na huyo bodaboda amejipangaje. Kwa hiyo cha kwanza bodaboda anatakiwa kufanya, lazima aweze kujiuliza, mimi leo hii nataka niingize shilingi ngapi kwa siku? Swali la muhimu sana. Alafu swali la pili la kutaka kujiuliza, anataka je, kwenye hichi kiwango ambacho nataka niingize kwa siku kama shilingi 20,000 au 30,000, je, ndio full capacity yangu, yani ndio uwezo wangu nimefanya katika maximum, katika ubora? Kwa sababu unaweza kuingiza 20,000, kumbe ungeweza kuingiza 70,000. Kwa hiyo lazima ujidefine, nataka niingize shilingi ngapi? Je, hichi nilichokiweka, hii target, is it realistic? Naweza nikaenda zaidi ya hapo au nimefanya uvivu katika kuweka hii goal yangu? Ukifanya vile la Floza, inakupa energy ya kuamka, inakupa energy ya kufanya time management, kwa sababu unajua exact mimi natakiwa niingize 50,000. Ina maana mpaka ukifika saa 5 mchana ukajiona hujaingiza 50,000 una shilingi 10,000, lazima uanze kupiga simu, uanze kutuma message, uanze kuambia guys, unaanza kujiposition in a way ambayo unapambana na target yako. Na nasema kwamba mara zote sales hazikufuati, wewe ndio unazifuata. Yaani hauwezi ukakaa hivyo ukategemea biashara hiyo imeisha ya kukaa na kutegemea Mungu akuletee fedha. Unatakiwa uanze kujipendekeza. Umempata mtu, kwa nini usimwambie brother, samahani sana, unakaa wapi? Nakupeleka hapa. Ruti zako zinakuwaje? Una marafiki zako eneo la Sinza pale, unaweza ukaniconnect nao. Mimi unapatikana, simu yangu haizimi 24/7. Unaanza kujipendekeza, kujirafikinisha, kwa sababu business is all about relationship. Biashara ni mahusiano, na watu wanafanya biashara na watu wanaowapenda, wanaowakubali. Kwa hiyo wewe kama bodaboda, mimi mwenyewe na bodaboda wangu sasa hivi nikitaka kwenda sehemu yoyote na haraka napiga simu. Kwa nini? Ameshajitengenezea na amejiposition kufanya hivyo. Na yule kijana, trust me, anaweza akawa anaingiza fedha nyingi. Kwa hiyo tusiwadharau kwa sababu eti ni bodaboda.
Vipo vyanzo mbalimbali vya mitaji fedha. Mojawapo ni fedha kutoka halmashauri za wilaya zote Tanzania. Hutolewa kama mikopo kwa wanawake, vijana na walemavu. Na hii ni agizo kutoka serikali kuu kwa halmashauri zote kutoa 10% ya mapato yao ya ndani kwa ajili ya mitaji ya watu wa halmashauri zao. Na mikopo hii mgawanyiko wake ni huwa hivi: wanawake ni 4%, vijana 4% na walemavu 2%. Ukijumlisha unapata hiyo 10%. Swali kubwa hapa ni utaratibu wake ukoje ili mtu kukidhi kupata mkopo huu. Kutana na Christina Ulaya, afisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya Kigamboni, akielezea utaratibu wa mikopo hii.
Utaratibu wake kwanza, lazima kiwe kikundi kama ulivyosema. Lazima kiwe kikundi, kikundi kiwe kimesajiliwa, kinatambulika kisheria, na usajili wenyewe tunatoa sisi Idara ya Maendeleo ya Jamii, ambapo wanakuwa chini ya halmashauri husika. Lazima kisajiliwe. Lazima pia wawe na akaunti benki kama kikundi, lakini pia lazima wawe na mradi wanaoendesha pamoja kama kikundi, ambao ule mradi sasa ndio wanaokuja kuombea mkopo. Hiyo ni kwa makundi yote matatu, kiwe cha vijana, kiwe cha wanawake au watu wenye ulemavu. Lazima wote wasajiliwe, lazima wawe na akaunti, lazima wawe na wazo moja la mradi ambalo wanataka kuombea mkopo, aidha mradi upo au wana wazo wanataka kuanzisha mradi fulani kwa ajili ya kupata mkopo. Kutokana na mwongozo wa uendeshaji wa mikopo hii, makundi tofauti tofauti, kikundi cha wanawake lazima kiwe kina watu kuanzia 10, vijana hivyo kuanzia 10, kasoro kwa watu wenye ulemavu lazima wawe watu 5.
Ukisikia mkopo, swali kubwa linalokujia ni kiwango au kiasi gani cha mkopo, biashara gani hasa ambazo zinapewa mikopo na kwa namna gani marejesho hufanyika.
Biashara sisi kama manispaa hatukipangii kundi biashara. Kila kikundi kina wazo lake la mradi au kina biashara ambao wanaiendesha, ambao wanaona sasa wao wanaweza kaiombea mikopo. Mfano kwenye manispaa yetu sisi tunapokea maombi ya mikopo kwa miradi mbalimbali ya vikundi. Kuna vikundi vya watu wanagonga kokoto, kuna vikundi vya watu wanafyatua matofali, Kuna vikundi vya watu wana mashine za kutotoleshea vifaranga, kuna vikundi vingine vya wakina mama wanatengeneza batiki, sabuni za maji, hata wale wajasiriamali wadogo kabisa ambao labda wana genge tunapokea. Kwa miradi inategemea na kikundi chenyewe, wana rani mradi gani, wana wazo gani la mradi au mradi gani wanauendesha ambao wanataka kama serikali iweze kuwawezesha. Kiwango inategemea na kikundi. Wameomba nini, wazo lao la mradi wameomba nini. Lakini sisi kama manispaa so far mikopo tunaanzia kutoa kuanzia mikopo ya milioni 2. Lakini kila kikundi kina uhitaji tofauti. Kuna vikundi vinaomba milioni 10, vinaomba milioni 7, vinaomba milioni ngapi, kutegemeana na kile wanacho kiombea. Na sisi sio kwamba kila kikundi kinachoomba labda ndicho kinachopewa. Maana kabla hata ya kutoa ile mikopo zipo taratibu mbalimbali zinafanywa kabla ya kuinitiate ile mikopo, kwamba lazima mwende mkawatembelee, muangalie mradi wao, muangalie kweli kile walichokiomba kinaendana na mradi, mtoe pia na nafasi ya kushauri. Kwa hiyo so far kiwango ambacho tunakitoa kabisa specific kwa ajili ya mkopo inategemea na mradi wanaoendesha kikundi, lakini pia inategemea na kile ambacho wamekiombea kweli kinaendana na pesa walioomba. Kwa lakini mikopo wa chini kabisa ambayo tunatoa sisi kama Kigamboni ni kuanzia milioni 2 kwenda juu. Tangia serikali imeanzisha huu mfumo wa mikopo isiyo na riba, kiukweli mwitikio ni mkubwa sana na wananchi wetu kwa kweli wamenufaika kwa sababu wanaona ni fursa. Muda wa marejesho sisi ni kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 3, lakini sisi hatujafika kwenye miaka 3 bado. Mpaka sasa tuko kwenye mwaka mmoja, tunaelekea miezi 18 sasa.
Bila shaka hapo ulipo umehamasika na unatamani kukopa na unajua ni wapi utaanzia. Hii mikopo si ya Kigamboni peke yake, ni ya nchi nzima. Fursa ni yako, chukua hatua, wakati ni sasa.
Sisi kama manispaa kila robo tunatoa matangazo ambayo tunayapeleka kwenye kata zetu zote, wanaishusha kwenye mitaa yote wakitangaza kwamba mikopo kwa ajili ya wajasiriamali kwa kipindi cha robo hii ipo tayari. Kwa kuvialika vikundi sasa viombe maombi ya hiyo mikopo. Kwa baada ya kuomba ile maombi ya mikopo, kila robo ndo process inaendelea kama kawaida.
Mbali na chanzo cha mtaji kutoka halmashauri, lakini pia ipo mitaji inayopatikana benki endapo tu utakidhi vigezo.
Kuna mikopo ya biashara ambayo imegawanyika katika sehemu kuu zifuatazo. Kuna mikopo ya vikundi, mikopo ya mtu mmoja mmoja, mikopo midogo inaitwa SBF. Kuna mikopo ya wafanyakazi inaitwa consumer financing. Halafu kuna mikopo ya biashara ambayo inaitwa SMEs. Hii mikopo inaanzia kati ya shilingi milioni 20 mpaka milioni 500. Lakini juu ya milioni 500 mpaka shilingi bilioni 4, hiyo ni mikopo inaitwa corporate loans. Hii mikopo midogo midogo ya SBF ya wafanyabiashara mmoja mmoja, hii mikopo inaanzia milioni 1 mpaka milioni 10 kwa wale wanaoanza, lakini wanaorudia wanaweza kwenda mpaka milioni 20. Mteja anapokuja, wakati anapa, kabla tujampa mkopo tunampa mafunzo. Kwanza tunamwambia bwana, sisi utaratibu wa kukopa ni huu, lakini ili ufanye biashara vizuri unatakiwa ufanye 1, 2, 3. Peleka hizi pesa kwenye biashara iliyokusudiwa, sawa eh? Lakini pili, hakikisha pesa zako za biashara unaziingiza kwenye akaunti yako, sawa eh? Lengo lake ni nini? Lengo lake ni kuwa mteja asisubiri mpaka ile tarehe ya marejesho ndio aweze kurudisha. Anaweza kukuta anapoweka akiba zake kwenye akaunti, mwisho wa siku nakuta wakati wa kuchukua rejesho nakuta tayari ana nani. Lakini pia ile inampa utamaduni mzuri wa kuweza kuweka akiba.
Ili uweze kufanikiwa kupata mkopo ni lazima uwe umejiandaa vyema na uwe umejipangilia ipasavyo. Ni lazima ujue kwa hakika kiasi gani unahitaji, kwa nini unahitaji na kwa namna gani utarudisha huo mkopo uliochukua. Ni muhimu uwe na uwezo wa kumshawishi mkopeshaji kuwa wewe ni mtu mzuri na kwamba una uwezo wa kurudisha mkopo kwa wakati. Katika teknolojia leo hii tunaangazia teknolojia ya mashine ya kutengenezea sabuni za vipande ambayo imetengenezwa na Watanzania kutoka SIDO. Mashine hii imeanza kufanya kazi mwaka 2005.
chini ya kampuni ya Star Natural Product Limited, na utengenezwaji wa mashine hii huchukua wiki 2 mpaka kukamilika. Huyu hapa George Buchafwe ambaye anatupitisha katika kuifahamu mashine hii inavyofanya kazi.
Sabuni inazalishwa kutokana na kemikali pamoja na mafuta tunayoyalima hapa kwetu. Haya ni mafuta ya mawese. Mafuta haya yanatokana na mchikichi, zao la mchikichi. Tunazalisha sabuni hii hapa, sabuni ya mche. Hizi ni nudo baada ya kutoka kwenye mixer hii. Hii ni mixer ambayo kazi yake ni kuchanganya mafuta na caustic soda pamoja, na kisha baada ya hapo tunapata hizi nudo nilizoshikilia mkononi. Na baada ya kupata nudo tulizoshikilia mkononi, tunaleta kwenye hii mashine ambayo ni extruder kwa ajili ya kutengeneza nudo ambazo tunaziweka humu ndani. Kama unavyoona nudo sasa zinatoka. Hizi ni nudo. Hizi tayari ziko tayari kwa ajili ya kutolewa mche ambao utakuwa ni mche wa sabuni ya kufulia nzuri. Hapo tunamimina sasa, tunafanya mixer, na wakati huo maji yanapoza mashine na kuifanya mashine ifanye kazi muda mrefu bila kupata moto.
Swali kubwa hapa ni je, sabuni hizi zinaweza kutumika kwa maji ya aina zote?
Hii sabuni ambayo imetoka hapa ina ujazo wa gramu 760, na miche hii ni miche mizuri ambayo inafaa kwa kufulia na kwenye maeneo yote, maji chumvi na maji magumu, maji baridi. Ni jambo zuri kujenga Tanzania kwa kutumia kununua bidhaa za Tanzania. Kwa hiyo ni Shime ni kipindi chetu, wakati wetu wa kufanya mabadiliko ya viwanda.
Ni matumaini yangu ya kuwa umenufaika kupitia vipengele vyetu hivyo vitatu ambavyo umeviona, ambako mara ya kwanza kabisa ama kipengele cha kwanza tumezungumza na wafanyabiashara wakatuambia vyanzo vyao vya mitaji, lakini tukapata mtaalamu akatuelekeza namna gani basi ya kutafuta mtaji, lakini pia kuulinda, lakini bila kusahau kuutunza. Tukaangalia teknolojia, mashine ya kutengeneza sabuni, kwa hiyo tukaangalia katika mifuko ya dhamana ya fedha za uwekezaji, na sasa ni wasaa wa dondoo za biashara. Hapa utapata kufahamu aina mbalimbali za wateja, lengo likiwa ni kukusaidia wewe mfanyabiashara ama ambaye unatamani kufanya biashara kuweza kujua wateja wako na jinsi gani ya kuwamiliki na jinsi gani ya kukuza pia biashara yako kupitia hawa hawa wateja ambao ndio kila siku wanakuja katika biashara yake. Sasa ni wasaa wa dondoo za biashara.
Leo kwenye dondoo za biashara tutaangazia aina 9 za wateja, lengo likiwa ni kukusaidia kukuza biashara yako. Namba 1 ni wateja wapya. Hawa ni wateja ambao huja kwenye biashara yako kwa mara ya kwanza. Mnaweza kuwa mnafahamiana nje ya biashara, lakini hujawahi kumhudumia kwenye biashara yako. Unachotakiwa kufanya ni kumpa huduma nzuri ili kuhakikisha kuwa anarudi tena kununua bidhaa yako. Mteja huyu huja kwa lengo la kupata huduma pamoja na kuifahamu biashara husika ili kuona sababu itakayomfanya awe mteja wa biashara hiyo. Wewe kama mfanyabiashara hutakiwi kufanya kosa kwa aina hii ya mteja. Hakikisha mteja huyu anaifahamu biashara yako vyema na anapata sababu za kutosha za kuanza kuwa mteja wako wa kudumu. Namba 2 ni wateja wafuatao punguzo au kamisheni. Hii ni aina nyingine ya wateja ambao huja kwenye biashara yako wakiwa katika safari yao ya kutafuta punguzo la bei kwenye huduma au bidhaa wanayoitafuta, kwa kitaalamu ikiitwa sale. Wanapenda bidhaa zilizopunguzwa bei hata kama ni shilingi 200 tu. Hivyo ni muhimu pia kucheza na muda na bei za bidhaa zako. Namba 3 ni wateja watiifu au wa kudumu.
Hawa ni wateja ambao wanapaswa kuthaminiwa na kuhudumiwa vyema. Wateja hawa ni wavumilivu, hata kama bidhaa imepanda, watavumilia tu. Na pia si rahisi kuhama duka, maana mnakuwa mmezoeana, na wao hujihisi kama ni sehemu ya biashara ile, kwani ni wepesi hata kukupa ushauri juu ya nini ufanye ili kuboresha pia biashara yako. Namba 4 ni wateja wapitaji. Hawa ni wateja ambao huja kwenye biashara yako mara moja tu, na si rahisi kuja tena mara nyingine au karibuni tu dukani kwako. Mara nyingi wateja wa aina hii huwa ni wasafiri au watu walioletwa kwenye eneo lako la biashara kutokana na tukio maalum kama vile msiba, sherehe au vikao. Ingawa wateja hawa ni wapitaji, pia unapaswa kuwahudumia vyema, kwani hujui kesho itakuwa vipi. Ili kuwapata wateja hawa, ni vizuri kujenga jina jema katika eneo husika, ili mteja mgeni afikapo kwenye eneo unalofanyia biashara akubaini wewe kwanza kabla ya kumbaini mfanyabiashara mwingine. Namba 5 ni wateja mabalozi. Hawa ni aina ya wateja ambao wanatangaza mazuri kuhusiana na biashara yako. Na haya yote yanawezekana ukifanya yafuatayo. Mteja huyu ulimpa huduma nzuri ambayo hataisahau, na unaweza ukapata mabalozi wengi wa biashara yako kama ukifanya hivi. Kwanza, toa huduma nzuri ambayo mteja hataisahau au kuona aibu kuitaja kwa mtu mwingine. 2, toa ofa na punguzo. 3, mshukuru mteja pale anapokuletea mteja mpya. Na 4, tumia lugha nzuri itakayofanya uwe wa mfano. Kumbuka, inawezekana kumfanya kila mteja awe balozi mwema wa biashara yako. Namba 6 ni wateja watafiti. Hii ni aina ya wateja ambao hufanya manunuzi baada ya kupata taarifa sahihi juu ya bidhaa wanayoihitaji, na huwa wanapenda kuuliza sana. Hivyo wewe kama ni muuzaji hutakiwi kuchukia wala kuchoka kumfahamisha. Kikubwa ni kumwonyesha ushirikiano ili kumshawishi anunue bidhaa hiyo kwa kumpa taarifa sahihi za biashara anayoitaka na kumshauri pia. Namba 7 ni wateja walalamikaji. Hii ni aina ya wateja ambao wanapenda kulalamika na kulaumu sana. Si rahisi kuwaridhisha wateja hawa, kwani wao kila kitu kwao ni tatizo. Hata hivyo, pamoja na tabia yao hii, bado utaendelea kuwaona wakija kila mara. Namba 8 ni wateja wasiokuwa na mpango wa manunuzi. Wateja hawa hufanya manunuzi ambayo hawakuyapanga awali. Mara nyingi hufanya manunuzi kutokana na tamaa ya macho au ushawishi wa marafiki na muuzaji mwenyewe. Ikiwa wewe ni mfanyabiashara mwenye ushawishi na unaijua kunadi bidhaa zako vyema, ni rahisi sana kuwapata wateja wa aina hii, kwani utaweza kuwashawishi wateja ambao hawakuwa na malengo ya kununua bidhaa zako wazinunue. Namba 9 ni wateja wanaotafuta ubora. Ikiwa unataka kuwapata wateja wa aina hii, basi zingatia kuweka bidhaa za bei tofauti tofauti kwenye biashara yako. Kumbuka, bidhaa za bei ghali zinatakiwa kuwepo kwa uchache na baada ya kufanya tathmini kubwa, kwani mzunguko wake ni mdogo sana kutokana na uchache wa wateja wake. Lakini pia hata hali ya maisha imebadilika. Ni matumaini yangu kupitia dondoo yetu ya leo umefahamu kuwa wewe ni mteja wa kundi gani, lakini pia wewe kama mfanyabiashara umefahamu ni aina gani ya wateja ambao unawahudumia. Tukutane tena wiki ijayo kwenye dondoo za biashara. Mimi ni Hashim Ibwe, alamsik.
Kufikia hapo kipindi cha Muamala hakina la ziada. Nikusihi kukutana tena wiki ijayo kipindi kingine cha Muamala ambapo tutakuwa tukizungumzia urasimishaji wa biashara, yaani kuifanya biashara yako kuwa rasmi. Tutakuwa na watu wa TRA, watu wa TBS, watu wa halmashauri, lakini pia bila kusahau watu kutoka BRELA. Fuatana nami basi wiki ijayo panapo uzima tuweze kujifunza jinsi gani ya kurasimisha biashara yako iwe rasmi kabisa, na tuachane na mambo ya kwanza kukimbia kimbia unapoona watu wa mamlaka wamefika katika biashara yako. Jina langu Dafrosa Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.
UTV.